Kuna msemo inasemanga bahati huwanga haikujangi mara mbili. Bahati. Wewe ulikuwa unatembea mahali kibahati mbaya tu. Kuna jamaa mwingine, Mwafrika mwingine alikuwa anafanya kazi kwa petrol station. Sasa kuna kamzungu mwingine pale alikuja kuweka fuel, kuweka mafuta pale, na gari ikaleta shida hapo fueling station. Akaenda kwa boot, akatoa tools na ka box ingine hivi, box ya chuma hivi, sio hizi mabox ya chuma hizi, hmm? Sasa alitoa mbili, akafungua ile na ile ingine ilikuwa ndogo, hiyo ingine moja ilikuwa kubwa, moja ilikuwa ndogo. Akafungua, akatoa matools, akaanza kutengeneza gari, akatengeneza na gari, akamaliza gari. Alikuwa na gari kubwa. Hii box ingine, ile tools box ingine akaacha. Sasa yule jamaa alienda kuangalia kuhudumia client mwingine, aliwacha. Unajua ile petrol station ilikuwa na kama nini mtatu hivi. Sasa yule jamaa alimweka fuel, akaingia kwa ndani, akaingia ndani kofisi kuhudumia client mwingine. Sasa akawacha wale wawili pale. Sasa yule mzungu si yeye akachukua toolbox yake akaregesha, na ile ingine akaacha pale, akachomoka akaenda. Dakika kidogo, within 15 minutes akarudi. "I will see my fucking box here. I left my fucking box here. I left my fucking box here. Where is it?" Yule jamaa vile alirudi, kumbe yule jamaa alichukua hiyo box akaweka karibu na hiyo kitu ya ku nini mafuta. Yule mzungu akaona akachukua, akaita yule jamaa. "Are you the one who fuel my car?" "Yes." "This is why Africans die poor. I left you the money here. I saw you when I was coming. I wanted to change your life, but unfortunately you are a fool. That's why Africans are poor people." Akachukua box akaenda. Akifungua hivi madola dola shenzi, baada ya kuji mara mbili. Unaweza itwa mahali wewe ufanye kazi, unasema huku siendi, lakini mjui huku ndio ungekuwa na huku ndio maisha yako ilikuwa naenda kuchange. The reason why I came with this story ni mambo ya mazuri. I won mazuri several. I even called DCI Oscar, DCI Tom, mazuri haukushika simu. I told you a gun is just a useless thing. Mtu asikudanganye ukiwa na gun so you can do everything. Unaweza kuwa na bunduki na inakuwa useless, kwa sababu lazima ujue kuna kitu naita uchawi, na uchawi sio kitu inachezwa nayo, ni real. Uchawi is real. Uchawi is real, realistic. Yani uchawi ni kitu real. Sasa mtu akikwambia uchawi is not real, then it's cheating you. Uchawi is real. Ushawahi piga mtu risasi na risasi ya pia ampigi inarudi tu. Ushawahi? So I want to inform you that uchawi is real. Sawa sawa. Niliwaambia mchukueni pastor mtembee na hata kama sio Pastor Prince, because kutembea na Pastor Prince, Pastor pia kuna shida ya mguu. Tembea na Pastor Elijah, tembea na Pastor Joshua kwenda kwa hii mission. Mtu akileta upusi pale unaombewa anapona. Lakini hii imefanyika hii DCI Oscar anatoa nguo, sikufurahia.
Hiyo ni lack of knowledge and hiyo ni lack of understanding, and we as human being, we must be people who are getting things. Lazima kuwe mwenye anasikiza mwenzake. If I told, ni kama muwatchangi hizi video zangu. If I said last time that huyu unadili na UT, unadili na hii branch ni kubwa, can you people work with pastor? If they manage to pick Pastor J, sembuse nyinyi maafisa tu. Pastor mwenyewe, Pastor J alipa akifanya hivi watu wanachomeka. Tulikuwa hata na Pastor Nancy, mngetembea na yeye. Hmm? You have so many pastors. Why you people ignoring things which are very serious? Stop these fucking behaviors, these shenanigans. Stop ignoring things. Let's not ignore things. Ignore things. Itatukoa sana. Sio kila kitu inafanya na bunduki. Saa zingine taka maombi. Utini gaidi na mchawi. Unajua dealing with gaidi na mchawi is very different with dealing with gaidi ambaye sio mchawi. Ushawahi na deal na gaidi ambayo ni mchawi? Sikizeni kwa makini. Msipokuwa makini kitakuramba. Na nimeenda. Kwani iko nini? Nimeenda mimi.